Mambo vipi wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. By the way, tusalimiane hivi. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ni jukumu langu ili niweze kuhakikisha kwamba ninawapasha kila kitu ambacho kinaendelea katika taifa letu. Wewe kile ambacho unahitajika, na ninakuomba tu niweze kupiga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu. Mpenzi mtazamaji, mnamo siku ya Alhamisi tarehe 3 Oktoba mwaka 2024, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweza kukimbia mahakamani kuomba mahakama iweze kuzuia bunge la kitaifa lisije likamtoa mamlakani. Iliweza kueleza katika kanda ambayo iko hapa chini sababu ambazo Rigathi Gachagua aliweza kuzitoa kuomba mahakama kusimamisha mnamo siku ya Jumanne wabunge wasije wakamtoa mamlakani. Kwa kile ambacho aliweza kusema, number 1, makosa ambayo ameweza kumwekea ni fake. Number 2, Riggy G aliweza kusema kwamba spika wa bunge la kitaifa na naibu spika waliweza kuhusika kuchukua misimamo huku wakitaka Rigathi aweze kutolewa, kitu ambacho ni kinyume na katiba. Unanielewa wapenzi watazamaji? Sasa saa chache baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuwasilisha tu kesi yake mahakamani upande wa Milimani Law Court Nairobi, serikali imeweza kuonyesha uoga kwamba mahakama huenda ikatoa maamuzi ya kupiga breki kusimamisha bunge la kitaifa lisije likamtoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kumbuka kwamba wabunge wamenunuliwa, na hiyo ni kitu ambacho unafaa kujua, na lazima watamtoa. Senate lazima watamtoa, trust me. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kitambo, kimeisha. Whether you like it or not, watamtoa. Sasa Riggy G akaamua kukimbilia mahakamani. Saa chache tu baada ya Gachagua kuweza kufika mahakamani na kesi yake ilikuwa inapaswa kuweza kusikizwa na maamuzi kutolewa siku ya Ijumaa tarehe 4 Oktoba mwaka 2024, William Ruto kupitia kwa mshauri mkuu ama ukipenda senior counsel ahmednassir Abdullahi wameweza kupost ujumbe fulani kwenye mtandao wa Twitter ama ukipenda X ambao umeweza kuwashangaza Wakenya. Na nielewe wapenzi watazamaji. Let me tell you, ukiona senior counsel ahmednassir Abdullahi ameweza kuposti kitu, huyo ni William Ruto. Because senior counsel ahmednassir Abdullahi ni mtu wa karibu wake William Ruto. Ni kana kwamba tuseme Oscar Sudi na William Ruto. And there was a time I saw William Ruto referring to ahmednassir Abdullahi's law firm. Kuna kipindi upande wa online, kipindi cha maandamano ya Azimio 2023, niliona William Ruto akimsifu sana ahmednassir Abdullahi kwamba aliweza kumpea ushauri sijui aweze kufanya maandamano hivi na hivi. So kipindi ambapo ahmednassir ameweza kupost huu ujumbe directly ni William Ruto. ahmednassir baada ya Gachagua kuweza kuwasilisha kesi mahakamani akakuja akapost hivi jinsi ambavyo unaona hapo. I have received a verifiable intel report that senior judge had ordered a judge in the Milimani Law Court to issue an injunction stopping parliament from proceeding the motion to impeach DP Rigathi Gachagua. When I told His Excellency William Ruto to remove these corrupt judges, he ignored.
What are you trying to contemplate? Ni nini ambacho umeweza kukisikia na umeanza kufikiria? Ahmednassir anatuambia kwamba amepata intel information kwamba mahakama ama kuna jaji, a senior judge. Huyo mwenye anaitwa a senior judge ni nani? Martha Koome ama Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, wale wote wa Supreme Court. So anasema eti kwamba a senior judge ameweza kupeana maamuzi kuelekea kwa Milimani Law Court kusimamisha bunge lisije likaendelea kumng'oa Rigathi Gachagua mamlakani. Akaendelea kusema kwamba eti kuna kipindi ambacho aliweza kumwambia William Ruto kwamba awafute kazi hawa majaji wote ambao ni Supreme Court na High Court, eti kwamba ni wafisadi. Akakataa. Hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili, Ahmednassir akakuja akaposti hivi: CJ Martha Koome should stop micromanaging the judiciary. Hii ni posti ya pili baada ya kuweza kupost posti ya kwanza kwamba amepata intelligence information. What are you trying to connect? Are you trying to connect the dots? Je, unajaribu kuunganisha dots? Ishara kwamba Ahmednassir anasema eti kwamba Martha Koome ameweza kupiga simu kuelekea Milimani Law Court akiambia jaji wa Milimani Law Court peana a conservatory order ambayo inaamuru wabunge wasije wakamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Huyo ni Ahmednassir Abdullahi ameweza kusema hayo. Posti ya tatu na ya mwisho before niweze kukuelezea yale ambayo serikali inalenga sasa. Ahmednassir akakuja akaposti hivi: this is the case a Milimani judge had been ordered to issue orders stopping parliament from impeaching DP Rigathi Gachagua. Kenya is a tribal state and judges are taking tribal stand. Sad that CJ Koome has destroyed the courts completely. So Ahmednassir Abdullahi ameweza kuambatanisha kesi ambayo Rigathi Gachagua amefikisha mahakamani, na nimekueleza kwamba katika hiyo na karatasi ambayo unaona hapo, Gachagua anasema eti kwamba anamlaumu spika pamoja na naibu wake kwa kuweza kuchochea wabunge waweze kumuondoa mamlakani. Vile vile Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba wanamuondoa mamlakani bila ya kukaa na ushahidi kwa kile ambacho waliweza kusema eti kwamba aliweza kupora pesa pamoja na mambo mengine. Lakini sasa huyu senior counsel Ahmednassir, mshauri mkuu, anatuambia hivi eti ndio kesi ambayo Martha Koome aliweza kuamuru jaji wa Milimani Law Court kupeana a conservatory order. Remember, Rigathi Gachagua aliweza kufikisha kesi hii leo, na hiyo kesi itazungumziwa kutoka mahakamani hapo kesho tarehe 4 Oktoba mwaka 2024. Yaani tayari serikali ishajua kwamba Rigathi Gachagua atapewa a stay order or a conservatory order ya kuweza kusimamisha mahakama kuja, yaani kuja kusimamisha bunge lisimng'oe Rigathi Gachagua mamlakani. It's either wameweza kujua kwamba ile kesi yao ambayo waliweza kuwasilisha bungeni haina miguu. It's either tu ule mswada ambao waliweza kufikisha bungeni wa kumuondoa Riggy G mamlakani, it's either hauna miguu. Sasa wameweza kuona kwamba mahakama inaweza ikaingilia kati waweze kusimamisha ule mchakato. But ladies and gentlemen, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics just happens For the sake. Je, jumbe hizi tatu zake ahmednassir Abdullahi zinaashiria nini? And trust me, huyu ni William Ruto anazungumza kupitia kwa ahmednassir Abdullahi. Huu ujumbe si wa ahmednassir, huu ujumbe ni wa William Ruto. Na nimekuambia kwamba William Ruto na ahmednassir ni kama chanda na pete. Chanda na pete. So huyu ni William Ruto anazungumza. Je, serikali inajaribu kuashiria nini hapa? Kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni piga subscription tuweze kusonga mbele. So serikali, number one, serikali imeweza kugundua kwamba it's either mahakama itaenda kuingilia kati kusimamisha wasimuondoe Rigathi Gachagua mamlakani. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba anapingana na jinsi ambavyo anatolewa mamlakani ili hali waliweza kupigiwa kura pamoja. So serikali imeweza kutumia what we call intimidation kuweza kuwatishia baadhi ya majaji upande wa Milimani Law Court wasije wakatoa a stay order kusimamisha mchakato wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So this is intimidation. Number two, ladies and gentlemen, this is Ruto's scheme to tell Kenyans that if on Friday, date 4th of October, the Milimani Law Court issues a stay order or a conservatory order to stop the discussion of Gachagua's impeachment, it means that court have been bribed. So serikali inataka kusema kwamba if by any chance siku ya Ijumaa tarehe 4 mahakama iweze kutoa maamuzi kwamba wamesimamisha sasa ule mswada wa kumuondoa Riggy G mamlakani usije ukaendelea mbele. Serikali inataka kuwaambia Wakenya kwamba endapo wale majaji wataweza kusimamisha, ni ishara kwamba waliweza kulipwa na Rigathi Gachagua. And that's why uliweza kusikia Mr. ahmednassir akisema hivi. Nataka tuweze kuelewa hii statement sisi wote, msije mkasema eti kwamba ni maneno yangu. I have received a verifiable intel report that a senior judge had ordered a judge in the Milimani Law Court to issue an injunction stopping Parliament from proceeding the motion to impeach DP Rigathi Gachagua. When I told His Excellency William Ruto to remove these corrupt judges, he ignored. So, anataka kutuambia kwamba corrupt judges akina Martha Koome wameweza kuhongwa ili kuweza kusimamisha mchakato wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Automatically, number one, nimewaambia kwamba this is a scheme to intimidate judges. Number two, nimeweza kueleza kwamba this is a scheme to tell Kenyans that if by any chance on Friday the court issues a stay order or an injunction order to stop the parliament proceedings of impeaching Rigathi Gachagua, they have been corrupted, they have been bribed. Number three, I'm guessing and I'm guessing this. William Ruto anataka kuambia Wakenya kwamba endapo Martha Koome ama endapo Riggy G ataweza kupewa an injunction order stopping the impeachment, tribal cards ndio zimeweza kutumika hapa. Yaani William Ruto anataka kuambia Wakenya kwamba endapo siku ya Ijumaa Gachagua ataweza kupewa a stay order ambayo inasimamisha asije akaondolewa mamlakani, ni ishara kwamba ukabila uliweza kutumika. Maybe ni Madam Martha Koome, kwa sababu anatoka Meru, Mlima Kenya, aliweza kuamuru Milimani Law Court judges waweze kusimamisha Rigathi Gachagua asije akaondolewa mamlakani. So hii ni scheme ya kuweza kusema kwamba ukabila uende ukatumika. You know, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. So imagine hata kesi haijaweza kuamuriwa kwa sababu jaji waliweza kusema kwamba they have certified Gachagua's petition as an urgent issue. They will be discussing it on Friday to gauge whether they will give him a stay order or not. But sasa serikali kupitia kwa Ahmednassir Abdullahi wamesema eti kwamba wamepata intelligence report, eti kwamba majaji wameweza kuambiana hivi na hivi, wewe fanya hivi na hivi. Anyway, what is your take? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha kukupokeza yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. Cha msingi wewe kufanya ni kupiga tu subscription ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Asanteni sana, God bless you.